أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بفضل الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، الذي سمي في السماء بأحمد وفي الأرضيين بأبي القاسم محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. يقول المولى تبارك وتعالى بعد الاستعاذة والبسملة: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون، أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. وقال المولى: الصوم لي وأنا أجزي به. وقال الرسول: صوموا تصحوا. صدق الله وصدق الرسول. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tukiwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, tukiwa kwenye saum, tukiwa ndani ya masiku mema, masiku mazuri, masiku ya baraka, nayo ni masiku machache kama ilivyoelezwa na Mwenyezi Mungu. Wale walioamini ni lazima wafunge masiku haya machache. Masiku hayo ni masiku ya Ramadhani. Masiku hayo ni masiku bora kuliko masiku mengine yote ya mwaka mzima, kwani ni masiku pekee amali zenu zote zinakubaliwa. Ni masiku pekee kulala kwako ni ibada. Ni masiku pekee anfasukum fihi tasbih, pumzi zenu zinahesabika ni tasbih. Ni masiku pekee mkiomba dua zenu zitakubaliwa. Ni masiku pekee mmekaribishwa na kuitwa na Mwenyezi Mungu muwe ni wageni wake. Masiku haya tumeambiwa tufunge. Mada yetu itadili ma hiya falsafatu saum, ma falsafatu saumi. Tutauliza ni ipi falsafa ya saumu, na sio ni lipi au ni ipi sababu ya saumu. Kwani tutakapouliza ni ipi sababu ya saumu, tutakosa jibu kafia la ni ipi sababu ya saumu. Kabla hatujaianza mada yetu, ni lazima tujue saumu ni nini. As-saum kilugha as-satr, alwiqaya.
Saum ni kusitiri, ni kuzuia, ni kuprotect. Unapozuia jambo unaambiwa umefunga. Kiistilaha, saum ni kujizuia na vile vitu ambavyo vilikuwa ni halali kwako wewe ndani ya miezi mingine usiokuwa mwezi wa Ramadhani. Ni kujizuia na yale mambo ambayo yalikuwa ni halali kwako wewe kwenye miezi mingine mchana wake, kama vile kula chakula ni halali kwenye miezi mingine mchana wake, lakini ndani ya mwezi wa Ramadhani hauruhusiwi kula chakula. Tafsiri sahihi na nzuri akaitumia al-Imam Zainul Abidin kwenye Risalatul Huquqi, akieleza kufunga ni kuzuia ulimi wako, macho yako, masikio yako, tumbo lako na uchi wako juu ya kutenda yale mambo yatakayokupeleka motoni. Mambo hayo hauruhusiwi kuyafanya ndani ya mwezi wa Ramadhani. Hauruhusiwi kula, hauruhusiwi kukutana na mwenza wako ambaye ni halali wako ndani ya mwezi huu wa Ramadhani. Ukifanya hivyo unakuwa umefunga. Sasa litakuja swali endapo tukiuliza kwa nini tunafunga? Ni ipi sababu ya funga? Swali hili ukiliangalia kwa haraka haraka litakuwa ni jepesi. Tutalipeleka kwa madaktari, kwa watu wa afya, tukiwauliza kwa nini mwanadamu anafunga, tukiwauliza ni kwa nini mgonjwa wa sukari anazuiliwa kula vyakula vya sukari, ni kwa nini mgonjwa wa vidonda vya tumbo anakatazwa kula vyakula vyenye kemikali, vyenye gesi, vyenye uchachu na ukali. Hivyo hivyo utauliza kwa nini mgonjwa wa figo anakula chakula kidogo na anazuiliwa baadhi ya vyakula. Watakwambia as-saum, lengo la saum, sumu tasihu, fungeni mpate afya. Kwa maana hiyo, jibu tunalopewa na madaktari na watu wa afya, tukiwauliza kwa nini mwanadamu anafunga, wanatuambia mwanadamu ni lazima afunge ili apate afya. Mgonjwa wa sukari akitaka aishi ni lazima afate masharti ya milo yake. Mgonjwa wa figo ni lazima ajizuia na kula vyakula alivyokatazwa ili apate kuishi. Sumu tasihu, fungeni mpate afya. Swali hilo hilo ukilitoa na kwenda kuwauliza watu wa ijtimaa wanaodili na mambo ya kijamii, kwa nini tunafunga? Watatujibu tunafunga taalluman, ili kujifunza. Lengo na sababu ya kufunga, ukiwauliza watu wanaodili na jamii, ustawi wa jamii, ukiwauliza ni kwa nini mwanadamu anafunga, watakwambia ni ili apate mafunzo. Sasa ni mafunzo gani anayopata hayo? Wanaleta ushahidi wa hadithi ya Bwana Mtume na uthibitisho wakisema, liyashura alghaniyu jua alfaqir. Tunafunga Ili tajiri aweze kuhisi njaa anayopitia maskini. Anayomiliki chakula amelazimishwa kufunga ili apate kuhisi, ili apate kujifunza maumivu anayopata yule asiyemiliki. Ikiwa utashinda mchana mzima bila ya kula na chakula chako kipo ndani, chakula kizuri, unashinda kula, lazima utajifunza ya kwamba kumbe kuna mtu anakosa kama hivi. Ustawi wa jamii watatujibu ya kwamba sababu ya kufunga ni ili matajiri na wanaomiliki waweze kuhisi nini maana ya kukosa, nini maana ya umaskini. Swali hilo hilo ukiwauliza watu wa irfan, ulamau nafs, walezi wa kiroho, ukiwauliza ni kwa nini tunafunga, watakwambia tunafunga idhlalan linnafs, ish'ar dhul, kuihisisha nafsi yako udhalili, kwamba wewe sio chochote, wewe unamilikiwa, una vitu unavimiliki wewe, vitu hivyo unaambiwa hautakiwi kula. Umetaabika, umevichuma kwa muda mrefu, umevitafuta kwa muda mrefu, lakini unaambiwa hauruhusiwi kuvitumia vitu hivyo. Ni mchumba wako, ni mke wako, ulikesha ukichati naye, ulikesha ukimshawishi aweze kukubali wewe, amekukubali, amekuja nyumbani kwako. Unapofika mwezi wa Ramadhani unaambiwa hauruhusiwi kumkurubia mchana wake. Ishaaru dhul, unahisi udhalili, kuihusisha nafsi yako ya kwamba yenyewe ni dhalili, sio chochote. Swali hilo hilo wakiulizwa mafukaha, ni kwa nini tunafunga, wanakwambia na kutujibu tunafunga taabudan, kwa ajili ya taabudan, kutekeleza maamrisho, hatuna jinsi. Taabudan. Kwa nini tunafunga? Wanasema ni taabudan, hakuna sababu yoyote, Mungu ndo anajua. Tumelazimishwa kufanya hivyo, ni lazima tutii hivyo. Na wengine wengi ukiwauliza, kila mtu atakuwa na sababu yake. Hizo zote haziwezi kuwa ni sababu zinazotosheleza za saumu. Kama tunavyojua, almaslaha taktadhi almilak au almilak taktadhi almaslaha. Watu wa usuli wanatueleza kila jambo lina maslaha na maslaha yake ndio milak. Kwa maana itakapokosekana milak, itakapokosekana maslaha, limekosekana jambo. Ukichukua hii kauli ya usuliyin ya kwamba kila jambo taktadhi maslaha ambaye itakuwa ndiyo milaki yake, kila jambo lina lengo, lina matokeo yake. Ukiwauliza, tukitumia kauli hii tukarudi kwa wale watu wa afya waliosema sababu ya funga ni kupata afya. Je, wakiwa watu wote wana afya salama, ni wazima wa afya, hawana matatizo yoyote ya kiafya, wanaruhusiwa kufunga? Wanaruhusiwa kufungua? Aljawab la. Hapa ndipo tunapoanza kukataa ya kwamba hakuna illa ya saum iliyotajwa, iliyoainishwa, Isipokuwa kuna falsafa, na ndiyo mada yetu tumeiweka kwa unwani ni ipi falsafa ya saumu na sio ni ipi sababu ya saumu. Kwa nini? Kwa sababu ilal sababu zote tutakazozitaja lazima zitakuwa na kasoro. Mfano mwa hizo sababu ni hili tuliosema walipojibu watu wa afya, tufunge ili tupate afya. Ikiwa watu wana afya, maana yake hawataki kufunga, nalo sio sahihi. Tukirudi kwa watu wa jamii waliosema sababu, ustawi wa jamii waliosema sababu ya kufunga ni ili matajiri waweze kuhisi njaa ya maskini. Ikiwa sisi sote ni matajiri, hakuna maskini, je, tunaruhusiwa kufungua? Jibu ni hapana pia. Hivyo hivyo tukirudi kwa ulamau nafs walipotujibu ili kuidhalilisha nafsi yako, mbona kuna maulamaa, kuna wacha Mungu, kuna watu ambao nafsi zao ni dhalilan kila siku kwa Mwenyezi Mungu, ni wacha Mungu, maana yake hawa hawataki kufunga? Jibu pia hapana. Na hapa ndipo tutakaposema hakuna sababu iliyoainishwa, sababu maalumu iliyosemwa ya saumu, isipokuwa kuna falsafa. Ma falsafatu saum? Falsafa ya saumu ni nini? Mwenyezi Mungu ameeleza kwenye aya ya Qur'ani aliposema, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattakun. Almaslaha walfalsafa min as-sawm huwa taqwa. Jibu haraka, jibu jepesi tunalopewa na Mwenyezi Mungu ni ipi falsafa ya saum? Falsafa yake ni uchamungu, la'allakum tattaqun. Hiyo ndio falsafa ya saum. Falsafa ya saum ni la'allakum tattaqun. Mmelazimishwa kufunga, mmeamrishwa Waislamu wote mfunge ili mpate kuwa wacha Mungu. Sasa tukimuuliza Mwenyezi Mungu, kwa nini unatulazimisha tuwe wacha Mungu? Ni zipi faida za ucha Mungu? Sisi tukifunga tutakuwa wacha Mungu. Tukishakuwa wacha Mungu ni ipi faida yake? Anatujibu kwenye faida za ucha Mungu ambazo utazipata ukishafunga. Kuna faida za hapa duniani na faida za kesho akhira. Faida za hapa duniani, Mwenyezi Mungu anasema baada audhu billahi minash shaitani rajim, walau anna ahla alqura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas samai wal ard walakin kadhabu faakhadhnahum bima kanu yaksibun. Walau anna ahla alqura, lau watu wa vijijini, lau watu wa maeneo mbalimbali, amanu, wakamwamini Mwenyezi Mungu, wattaqau, na wakawa wacha Mungu, lafatahna alaihim barakatin minas samaa. Tukiangalia watu wa lugha wanatuambia lau imekuja ni adatu ashart ghair jazim, ni adat ya shart lakini haijazimishi fi'l mudari. Kwa maana anataka kutuambia lau endapo watu wataamini, watamwamini Mwenyezi Mungu na wakawa ni wacha Mungu, lazima la fatahna, la taukid Waqia fi jawabi shart. Jumla ukiangalia kilugha, walau anna ahla alqura amanu wattaqau, jumla shartiya. Hii jumla ni sharti, kwa maana sharti likitimia hili, jibu lake, matokeo yake, la fatahna. Lam takid, lam imekuja nafasi ya jawabi shart. Maana yake endapo yakitimia haya, imani na takwa, ni lazima Mwenyezi Mungu la fatahna alaihim barakatin minas sama, baraka kutoka mbinguni na ardhini lazima zishuke. Kumbe lengo la kufunga ni ucha Mungu ambao utatufanya tufunguliwe milango na baraka kutoka mbinguni na ardhini. Tukiwa wacha Mungu, milango itafunguliwa ya riziki, barakat. Na sisi tupo kwenye kumi la baraka, barakati minas samaa, mvua zitakuwa ni nyingi. Kumbe ili sisi tuweze kupata mvua nyingi, mvua zitakazokuwa na faida na sisi, hatutakiwi kwenda kuomba dua, hatutakiwi kusimama na kumlilia Mwenyezi Mungu. Ni jambo jepesi tu, tufunge. Tukifunga mvua zitashuka za kutosha. Tufunge, ardhi zitatoa kila kilichopo ndani yake. Tukifunga tutalima, mvua zitashuka, mimea itaota, na sisi tutavuna, tutaondokana na umaskini. Falsafatu saum. Si hivyo, ardhi inamiliki dhahabu, inamiliki fedha, inamiliki madini mbalimbali. Madini hayo tukiwa ni wacha Mungu, tukifunga madini yatakuwa mikononi mwetu. Tukimiliki madini tutakuwa ni maskini. Kumbe falsafa ya saum lengo lake kuu ni ili kutuondosha sisi na umaskini. Hiyo ni faida ya kwanza. Faida ya pili, endapo tukifunga tukawa wacha Mungu, tutafaidika na nini? Anasema ucha Mungu tamna'ul fasad, ucha Mungu unazuia ufisadi. Anayefunga hawezi akafanya ufisadi. Anayefunga hawezi akatukana, hawezi akaiba, hawezi akafanya hiqid, hawezi akafanya hasad. Tukijiepusha na haya tayari tumesalimika. Anayefunga hawezi akadhulumu. Anayefunga hawezi akakaa sehemu asiyostahili. Tukifanya hivyo tumeondosha ufisadi, na hapa ndipo kila mtu atapata nafasi yake. Ni daktari atabaki hospitalini, ni mkulima atabaki shambani, ni mfugaji atabaki porini na ng'ombe wake na mifugo yake. Tukifanya hivyo kila mtu atapata nafasi yake. Kila mwenye kipaji atapata nafasi ya kusimama na kuonyesha kipaji chake. Yule ni mfinyanzi atasimama kwenye nafasi yake, yule ni injinia atasimama kwenye nafasi yake na atatekeleza na atakitoa kipaji chake. Tunapokuja kwenye mahesabu, kila mtu ametekeleza la kwake, tayari tumepiga hatua mbele.
Tutazuia ufisadi kwa sababu hatutompata mtaalamu daktari aliyechukua digrii ya afya anasimamia soko. Hatutomkuta mtu ana specialist ya udaktari au ni injinia lakini anasimamia masala ya uendeshaji wa hospitali. Hatutomkuta mtu ni muhasibu lakini yupo darasani anafundisha. Hivyo hivyo hatutomkuta mwalimu yupo anafuga ng'ombe. Tukifanya hivyo, madaktari watasimama sehemu yao ya taaluma yao. Watu waliosomea biashara na usimamizi wa masoko, tutaenda sokoni, tutamkuta waziri wa soko ni mtu aliyesomea mambo ya masoko, sio mtu aliyesomea mambo ya afya. Tukifanya hivyo tumeondosha ufisadi. Kila mtu atasimama nafasi yake. Hizo ni kazi za uchamungu, ni kazi za saumu, ni faida za saumu. Faida ya pili, faida ya tatu afwan, huwa alfaraj baada dhiq. Mwenyezi Mungu anasema waman yattaqillah yaj'al lahu makhraja, yoyote anayemcha Mungu, Mwenyezi Mungu humpa matumaini ya maisha pale anapokata tamaa. Wakitokea watu waliokata tamaa, kwa kuwa ni wacha Mungu, kwa kuwa wanafunga, watu hawa Mwenyezi Mungu anawapa matumaini ya maisha. Yufarij lahum ba'da dhiq, yufarij ba'da dhiq. Unapokosa makharaj, umebanwa, huna pa kutokea, ukifunga tajid makhraja. Na hapa ndipo tutamuona Nabiyullahi Yusuf alipokuwa mbele ya Zulaikha, hana makharaj, hana matokeo, hajui atatokea wapi, hapati msaada popote pale, amefungiwa ndani. Lakini kwa kuwa alikuwa ni mcha Mungu, aliweza kupata makhraja. Mwenyezi Mungu aliweza kumuondosha kwenye mtihani ule. Kumbe tukiwa wacha Mungu, tunapofunga tutakuwa wacha Mungu. Tukishakuwa ni wacha Mungu, tutasalimishwa na kuondoshwa na mitihani mbalimbali. Kwa kuwa tu ni mcha Mungu, huwezi ukapata mautatsu, huwezi ukapata balaa, albalaat alyawmiya, ajali mbalimbali wewe hutazisikia tu, kwa kuwa wewe ni mcha Mungu. Faida ya nne, taisirul umur. Yaqulu al-Maula waman yattaqillah yaj'al lahu min amrihi yusra. Utakapofunga utakuwa ni mcha Mungu. Ukishakuwa ni mcha Mungu, Mwenyezi Mungu anayafanya mambo yako ni mepesi, hutopata mambo magumu. Ikiwa ni msomaji, ni mwanafunzi, kujifunza kwako kutakuwa kwepesi. Ukiwa ni mfanyakazi, kufanya kazi kwako kutakuwa ni kwepesi. Ukiwa unadili na jambo lolote lile la research, research zako zitakuwa ni nyepesi. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu amekuahidi ukiwa ni mcha Mungu, yaj'al laka wa yaj'al lahu min amrihi yusra, mambo yako atayafanya ni mepesi. Hakuna jambo litakuwa ni gumu kwako wewe utakapokuwa wewe ni mcha Mungu. Ukishakuwa ni mcha Mungu, Mambo yako yakawa ni mepesi. Kuna raha ya hali gani kwenye maisha haya na amani iliyoje, kama vile mambo yako kila unalofanya unaona ni jepesi tu. Wabilaks, unapokuwa sio mcha Mungu, kila unalofanya utalikuta ni gumu. Ukianza hili ni gumu, haufiki kwenye malengo. Ukianza lile ni gumu, haufiki kwenye malengo. Kwa hiyo ili uwe ni mtu mwenye malengo unayofikia kwenye malengo, kila unalopanga unafanikiwa, ni lazima ufunge ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ili upate kuwa mcha Mungu, na kwa kuwa ni mcha Mungu mambo yako yatakuwa ni mepesi. Na ndio wale mtawakuta wale wasomaji akifundishwa mara moja ameelewa. Na hapa Bwana Mtume anafunza kutoka kwa Mwenyezi Mungu akieleza elimu ni jambo la Mungu, ni baraka ya Mungu. Yaj'aluhu fi qalbi man yasha wattaqullah wa yuallimukum wattaqullah wa yuallimukumullah, mcheni Mungu, yeye ndiye atakayewafundisha. Mwalimu atakuwa ni wasila. Ukiwa ni mcha Mungu, mwalimu anakufundisha moja, wewe unajua 100. Kwa nini? Kwa sababu wattaqullah wa yuallimukumullah, mkimcha Mungu, Mungu ndiye atakayewafundisha. Hiyo ni faida ya tano ya kumcha Mungu. Faida ya tano ya kufunga, endapo ukifunga, waman yattaqillah wattaqullah wa yuallimukumullah. Elimu, ukitaka kuwa ni mjuzi, ukitaka kuwa ni msomi, hauhitaji kusoma vitabu vingi, hauhitaji kufanya research nyingi, unahitaji tu ni mcha Mungu. Ukiwa ni mcha Mungu, basi Mungu atakufundisha. Ukimcha Mungu utafundishwa na Mungu. Hizo ni faida zinazokamilisha lengo la somo za hapa duniani. Ama faida za akhira ni kesho Mwenyezi Mungu, waman yattaqillah yukaffir anhu sayyiati wa yu'dhim lahu ajra. Faida ya kwanza, kesho akhira, endapo ukifunga ukawa mcha Mungu, jambo la kwanza analokulipa kesho Mungu, yukaffir anhu sayiati, anayafuta na kuyafukia. Takfir ni kufukia, kafara yukaffir, amefukia, anafukia. Ukimcha Mungu atayafukia machafu yako, atayafukia maovu yako, atayafukia maasi yako yote. Yakifukiwa maasi, utakuwa kwenye hali gani? Utakuwa msafi, utakuwa msafi. Wayudhim lahu ajra, si tu kufukia madhambi yako malipo yako yatakuwa ni maradufu, yatakuwa ni mengi zaidi. Badala ya kulipwa moja unalipwa 100 kwa kumcha Mungu, malipo yake kesho akhira. Faida ya tatu kesho akhira ya ucha Mungu ni Mwenyezi Mungu kuingiza peponi. Ukimcha Mungu atakuingiza peponi moja kwa moja, la mahali. Nalo ni jambo ambalo sisi sote tunalihitaji, tunapambana, tumeumbwa ili tubaki.
Hatujaumbwa ili tufe, na ili tubaki ni lazima tuwe wacha Mungu. Na hapa Mwenyezi Mungu anakumbushia innama yataqabbalu Allah minal muttaqin, ili tukubaliwe Mwenyezi Mungu anawakubali wacha Mungu peke yao. Kumbe sisi kila tunachokifanya kama hatutokuwa wacha Mungu hatutokubaliwa chochote kile. Na hapa ndipo tunakumbuka hadithi ya Bwana Mtume kwenye hutuba yake, hutuba Shabania, alipoeleza ya kwamba waduaukum fihi mustajab, dua zenu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani zinajibiwa. Kwa nini? Kwa sababu mnafunga. Mkifunga mtakuwa wacha Mungu na Mwenyezi Mungu anawakubali wacha Mungu. Hiyo ndiyo falsafatu saum, nayo tunatakiwa sisi Waislamu kwa pamoja ni lazima tuyafunge haya masiku matukufu ya Ramadhani ambayo yameambiwa ni masiku machache, masiku machache, masiku bora zaidi, masiku ambayo hayana kifani, kama ilivyoelezwa kwenye aya shahru ramadhana alladhi unzila fihi alquran. Shahru ramadhana, wapo walioirabia watu wa lugha wakasema shahru ni mubtadaun, khabari yake ni mahdhuf, takdiruhu shahru ramadhana huwa alladhi unzila fihi alquran. Tukisema shahru ni mubtada, khabari yake ni mahdhuf, maana yake hakuna mwezi ilishuka Qur'ani isipokuwa ni mwezi wa Ramadhani peke yake. Naye ndio ile mmeiona, inna anzalnahu fi lailatil alqadr, aya nyingine fi lailatin mubaraka. Ramadhani imeshuka Alqur'ani afwan, imeshuka ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani yote, dufatan wahida, imeshuka yote ila samai dunya, ila sadri nabii lihaqiqati almaani lal alfadh. Qur'ani imeshuka nzima ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, imeshuka kwenye mbingu ya ardhi, mbingu ya duniani, samaa dunia, kisha ikashuka kifuani kwa Bwana Mtume hakika. Na ndio pale Bwana Mtume anaambiwa la tuharrik, la tuharrik lisanaka litajala bih. Bwana Mtume alishushiwa Qur'ani, ilikuwepo kifuani mwake akiijua, ndipo Jibrili alipokuwa akishuka akisoma, Bwana Mtume akiendeleza na ukatazwa usiendeleze. Kwa ilishuka dufatan wahida kwenda ila samai dunia, kisha kifuani kwa Bwana Mtume. Endapo tukitafsiri aya, tukitafsiri shaharu kwa maana ni mubtada. Kisha baada ya hapo ikashuka tadrijian, ilipofika kwa Bwana Mtume dufatan wahida ndani ya mwezi wa Ramadhani, ndio ikaanza kushuka aya moja baada ya nyingine ndani ya miaka 23 kutokana na matukio yanayotokea mbalimbali. Shahru Ramadhana, tukisema shahru ni badal ya siyam, yani kutiba alaikumus siyam, kutiba alaikum shahru Ramadhan. Tukisema ni badal, maana yake ikiwa ni badal, yani badali ya siyam, maana yake hakuna saumu ambayo ni ya wajibu kwenye mwezi tofauti na Ramadhani. Miezi mingine saumu zake ni mustahabu. Kwa saumu yenye malengo ya takwa, saumu ambayo inamfanya mwanadamu abadilishe maisha yake yote, ni saumu ya mwezi wa Ramadhani peke yake, ikiwa ni badal ya siyam. Pia tukirabia shahru Ramadhana kwa maana ni khabarun limubtada'in mahdhuf taqdiruhu hiya shahru, hiya dhamiru raju ila ayamin. Aya iliyotangulia kabla ya aya hii inasema ayaman ma'dudat. Shahru tukirabia ni khabarun limubtada'in mahdhuf taqdiruhu hiya, hiya inarudi kwenye ayyam. Maana yake al-ayyam al-maduda, masiku machache ni masiku ya Ramadhani. Hakuna masiku mengine ambayo ni bora, ambayo ni machache isipokuwa ni haya masiku tu ya Ramadhani. Na haya ndiyo masiku yanayofikisha lengo la saum. Kwenye miezi mingine tunafunga kwenye miezi mingine inaweza ikawa ndio kwenye zile sababu ambazo zimetajwa na ulama atibbi, ulama nafsi wa ulama wal fuqaha, na wale mafakihi walikuwa wakitaja saumu zilikuwa na sababu kama tulivyozitaja, lakini lengo na falsafa kuu ya saum ni la'allakum tattaqun, ili mpate kuwa wacha Mungu. Mkiwa ni wacha Mungu, maisha yenu yatabadilika, maisha yenu yatakuwa ni mazuri, maisha yenu yatakuwa na ya amani, maisha yenu yatakuwa ni ya furaha na utulivu usio na kifani. Wa ila huna naqul assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.